Habari yako ndugu mtazamaji popote ulipo, natumaini unaendelea vizuri kabisa. Mimi naitwa John Mabanzo na hii ni Yode TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo cha Pata Maarifa Utoke Kwenye Changamoto Inayokusumbua, na leo tutazungumzia mada ya trauma, mada nzuri kabisa, majeraha ya nafsi, moja kati ya changamoto zimekuwa zikiwasumbua watu wengi sana, sio tu Tanzania na nje ya Tanzania. Na ndani ya studio nipo na mtaalamu hapa, baadaye atajitambulisha, ambaye atakuwa kama kinara wa kuelezea changamoto hiyo, sababu zake, maana yake, chanzo chake ni nini, dalili zake na namna ya kutoka kwenye changamoto hiyo. Basi mimi ni John Mabanzo, karibu sana. Ndiyo kiongozi, karibu.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Salama, namshukuru Mungu.
Karibu sana studioni kwetu bwana, hapa Yode TV.
Asante sana, habari za hapa?
Yaani nzuri sana.
Sawa, nashukuru kuwepo hapa.
Okay, tunataka tuzungumzie swala hili la trauma.
Ndio.
Trauma imekuwa changamoto kubwa, tulikuwa tukisikia kwa muda mrefu kwa watu wengi sana wakizungumzia, na pia watu wengi wanasema kwamba maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya hilo tatizo.
Ndio.
Tunataka tujue trauma ni nini zaidi. Karibu.
Sawa, nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwepo hapa. Kwa majina yangu naitwa Wilson Ahmadi. Ni mtaalamu wa mambo ya tiba ya trauma. Wengine wanasema sonona.
Okay.
Naanza kusema kwamba trauma ni yale magonjwa au ni vile inasababishwa na vitu ambavyo mtu ameshawahi kupitia huko nyuma. Yale maswaibu ambao Waswahili wanasema maswaibu, matukio ambayo mtu ameshawahi kupitia huko nyuma. Tunaweza kusema labda inaweza kuwa ni kufiwa, ugomvi ndani ya nyumba, mke na mume, ya ajali mara kwa mara, ya kesi za muda mrefu, ya aina hiyo yote inaweza kupelekea sonona au majeraha ya nafsi.
Ndio. Okay. Kwa majeraha ya nafsi ni maumivu ambayo mtu amekuwa akiyapitia kwenye uzoefu wake hapo nyuma.
Ndio.
Okay, mimi nilijua majeraha ya moyo basi ni donda ambalo lipo moyoni ambalo linatoa usaha.
Hapana.
Okay?
Yaani tunaweza tukasema kwamba sonona ni yale maumivu ambayo mtu anakuwa nayo ya kihisia.
Okay.
Yanakuwa maumivu ya kihisia. Tunaweza tukasema sana kwenye swala la mapenzi.
Okay.
Maumivu yale ambayo mtu anakuwa nayo kwenye swala la mapenzi, hiyo wengi wanaweza kaelewa kirahisi. Pale mtu ambapo labda unakuwa umesalitiwa na mpenzi wako, labda tatizo la msiba, ya matatizo ya kifamilia ya ndani, ya watoto wanapigana, ndugu hawaelewani. Sasa hiyo inaweza ikasababisha sana trauma ndani ya moyo.
Okay.
Ndio.
Kwa trauma, yani madonda ya moyo tofauti na madonda yanaonekana.
Yanaonekana kawaida.
Okay, sababu za tatizo hili ni nini hasa? Sababu zake?
Sababu ziko nyingi na sababu zinasababishwa na vitu vingi sana ambazo ni lifestyle ya watu ambao tumeshazoea kuishi.
Okay.
Na mara nyingi sababu zipo katika jamii yetu inayotuzunguka binafsi.
Okay.
Sababu ziko nyingi, lakini mojawapo ya sababu ambayo inaweza kusababisha mtu kuwa na majeraha ya moyo ni vifo.
Okay.
Vifo ndani ya familia. Unakuta kuna mtu ambaye ulikuwa unamtegemea ndani ya familia anafariki, labda baba yako, mama yako. Hiyo inaweza kusababisha nini? Jeraha la moyo. Sawa. Na sababu nyingine ni matukio kujitokea mara kwa mara.
Okay.
Mfano, ulipata ajali mwezi wa pili, ukaja ukapata ajali mwezi wa tatu, ukaja ukapata ajali mwezi wa nne. Hiyo pia inaweza mtu kuanza kusema kwa nini kila siku mimi? Kwa hiyo inaweza kaanza kumpelekea mtu kuwa na ile trauma ndani ya moyo, kuanza kupata jeraha la nafsi. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea trauma, kitu kingine ni marafiki au baadhi ya watu wako wa karibu kukufanyia baadhi ya vitu kwa makusudi. Sababu mimi naweza kwa makusudi tu.
Kukufanyia vitu kwa makusudi.
Mimi naweza nikaja nikakutengenezea wewe kesi. Sasa unajua kabisa mtu unajua hichi kitu hujafanya, lakini unaona ni mtu wako wa karibu, lakini ndo anayekusababisha matatizo, anakusogezea matatizo ndani ya familia. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikakuletea athari na ukaanza kuhuzunika ndani ya nafsi.
Okay. Okay.
Sababu ziko nyingi sana, sababu ziko nyingi ndio.
Okay. Hizo ni sababu za trauma au madonda ya nafsi au majeraha ya moyo. Okay, tutamjuaje mtu ambaye ana tatizo hilo? Yaani nataka tujue dalili za mtu ambaye ana tatizo hilo, kwa sababu mtu mwingine anasema okay, mimi sijawahi kupata labda ajali, lakini kumbe ana dalili fulani ambazo zinamsababisha au zinamuonyesha kwamba ana tatizo hilo. Dalili ni zipi za ugonjwa huo au tatizo hilo?
Kwanza naweza nikasema kwamba ili mtu ujifahamu na mtu mpaka mimi nakufahamu kama una tatizo, lazima kwanza wewe utaniona kama mimi nina shida. Kwamba huyu mtu ana tatizo fulani na fulani, ndio maana mpaka unaweza ukaja ukaanza kuona huyu mtu ana dalili hizi.
Okay.
Dalili ambazo naweza nikasema za mtu ambaye ana uwezekano mkubwa kuwa na tatizo la sonona au majeraha ya nafsi, kwanza cha kwanza, Ni mtu wa kujitenga sana na watu. Ni mtu ambaye anatumia muda mwingi kwa kipeke yake.
Anajitenga na watu.
Hapendi kuchangamana na watu.
Ndio.
Ya dalili nyingine ya mtu kuonyesha kwamba ana trauma ni mtu ambaye mara nyingi anapenda kulipiza visasi. Ya ndo tunarudia kwenye ile ya kwanza ambayo tulisema kwamba unakuta mtu ndo alikusababishia tatizo.
Kulipiza visasi.
Kwa hiyo unaweka kile kinyongo moyoni, unamwambia kwamba unajiapiza kwamba ipo siku na unaweza ukarudisha kwake.
Okay.
Ya, hiyo inaweza ikawa pia
Dalili moja hapo.
dalili moja hapo. Kingine ni mtu kuwa na hasira. Yaani unakuta mtu ni mtu ambaye yani unaweza kumwambia vizuri, lakini mapokeo yake ya ile swala ambalo unamwambia ni vitu viwili tofauti sana.
Okay. Tofauti.
Unakuta ni mtu wa hivyo. So kitu kingine ni mtu ambaye anapenda sana kuahirisha mambo. Unaweza kukuta kwamba amepanga labda tuseme kwenda kucheza mpira, lakini ikifika saa 6 ndo kapanga kwenda kucheza mpira, lakini saa 6 ikifika anaahirisha, anasema nitaenda hata kesho. Kwa kesho tena, yani ni mtu ambaye anapenda sana kuahirisha baadhi ya vitu.
Okay.
Sana sana inaweza nikatolea mfano kwenye issue za biashara. Mtu unaweza unakuta kwamba alikuwa anatumia masaa 13 katika kufanya biashara labda ya kuuza nguo.
Okay.
Lakini anamuona mfanyabiashara mwenzake anatumia masaa 4, kiwango anachokipata yeye na anachokipata yule mfanyakazi mwenzake vitu viwili vinavyolingana.
Okay.
Kwa anaanza kuweka kwa nini huyu anafanikiwa mimi sifanikiwi. Kwa anaanza kusema labda anajitesa kutumia muda mrefu sana. Kwa unajikuta anapunguza muda kwa kufanya vitu vya msingi. Anapunguza ule muda, kwa ndo unakuta anaanza kulala ovyo, ni mtu wa hasira hasira.
Okay.
Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikapelekea.
Okay, kwa moja ya dalili ya watu ambao wanateseka na ugonjwa au tatizo hili la trauma ni kwamba wanakuwa ni watu ambao wanaghairisha mambo. Kwa maana hapa ni kutokana baada ya bidii wanazoziweka so ni tofauti na matokeo wanayoyapata.
Na msongo wa mawazo pia unaweza ukaingia hapo.
Okay. Okay. Sawa, asante sana, na tunataka tuambie sasa mtu binafsi sasa anawezaje tuzungumzie kuhusu masuala ya madhara. Yes, tuanze na madhara. Kuna madhara gani ya mtu anaweza akayapata pale ambapo anaweza asipone kwenye swala hilo la trauma?
Kwanza madhara yako mengi yanayosababishwa na mtu ambaye ametaka kuweka vitu moyoni. Madhara yako mengi sana, na naweza nikasema madhara mojawapo, kwanza lazima apoteze kujiamini.
Poteza kujiamini.
Kujiamini ile binafsi, mtu anapoteza kujiamini binafsi. Kwa hiyo anaweza akasema hata kwamba mbele za watu hawezi kuongea kabisa. Yaani ndo tunasema ile kwamba anakuwa ni mtu sana kujitenga sana na watu.
Okay.
Yeah. Na kitu kingine ni athari za kiafya anaweza akazipata. Inaweza ikampelekea pressure, kichwa kuuma muda mrefu kwa sababu anakuwa anawaza sana, ya uwezo wake uzito ule kupungua, uwezo wa akili kufikiri unakuwa mdogo kwa sababu anakuwa na vitu vingi kichwani.
Okay.
Ndio.
Kwa hadi uwezo wake wa kufikiri unashuka.
Ya, unaweza ukashuka.
Kwamba hiyo inakuwa yani kwamba yani anakuwa anafikiri kwa uzito au uwezo wa kufikiri inakuwa
Unajua jinsi akili inavyozidi kuweka vitu vingi kichwani ndo ile mapokeo ya kitu kipya kinapungua. Lakini kama mtu unakuwa unapokea kitu unatoa kitu, inakuwa ni nzuri zaidi, kwamba hata siku nyingine ile memory card yako tunasema inapokea vitu vingine zaidi. Ya, kwa sababu kwanza hata hivyo uwezo wa kufikiri, kwa sababu unajua ukichangamana na watu ndo unapata maarifa mapya. Ukishakuwa ni mtu ambaye unajitenga binafsi, huwezi kupata maarifa mapya.
Tenga.
Kwa hiyo hata ule uwezo wako wa kufikiri unakuwa ni kiwango kinabaki kile kile.
Ndio maana unakuta huyo mtu hata ukiwa unamwambia mambo ya msingi unakuta wala hayafanyi kazi kabisa.
Hayafanyi kazi kabisa.
Sio kwamba hapendi, la tatizo la tayari lishaanza kujitengeneza la.
Lishaanza kuingia.
Okay. Haya ni madhara makubwa sana. Je, vipi ili tatizo linatibika?
Ya, tatizo linatibika.
Sasa mtu anajulikana, mtazamaji anayetutazama muda huu anajiuliza, mimi katika hizo dalili nimeziona. Ameziona hizo dalili. Sasa anawezaje kutoka kuna hilo swala? Inawezekana hata mimi nimeziona hizo dalili. Nawezaje sasa kutoka humo kuna hizo dalili au kupona hilo swala la trauma?
Kwanza ni muhakikishie mtu ambaye ana tatizo hilo kwamba tatizo linatibika. Lakini ili mtu uweze kupona binafsi, inabidi kwanza uwe tayari wewe mwenyewe kupona.
Mimi mwenyewe niwe tayari kupona.
Uwe tayari kupona.
Okay.
Ya, kwa sababu unaweza ukasema kwamba usiwe tayari kupona, ukani mimi nikakuwa mimi nikaja kama kwa sababu nishaona una dalili hizo, uniambie, lakini hujawa tayari kupona. Kwa unaweza hata nikakuambia yakawa yanatokea yanapita sikio la kushoto, natokea sikio la kulia, lakini ukawa tayari kupona, ya lazima unapona. Ndio.
Niwe tayari, yani nataka kupona sasa.
Yani utayari kwanza unahitajika.
Hivyo tu.
Ya, utayari kwanza unahitajika wa mtu kupona, alafu mambo mengine yatafuata.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukishakuwa tayari, mimi ambaye nakusaidia, itakuwa ni rahisi sana mimi kukusaidia. Lakini usipokuwa tayari naweza nikawa naongea lakini Usinisikilize kabisa, ndio.
Okay.
Yeah.
Na okay, nipo tayari sasa muda huu. Kuna swala lingine tofauti na hapa ambalo naweza kulifanya?
Ya, masuala yalipo ambayo unaweza, ambayo ni mengi mengi ambayo unaweza kuyafanya. Kwanza, ili upone lazima utoe dukuduku lako lililonalo moyoni.
Okay.
Yaani umfuate mtu ambaye unaweza ukamwambia swala lako vizuri na akakusikiliza. Ya, yani ile selection ya mtu ambaye unaweza ukaona labda kwa mfano unaweza ukawa ni Mkristo, baba mchungaji, unaweza kumfuata baba mchungaji, mama mchungaji, katibu wa kanisa, ukamwambia tatizo lako na akakusaidia. Kwanza. Kingine cha pili, uwe na muda mzuri wa kutulia, wa kufikiria yale mambo ambayo umepitia na kuamua kuachana nayo.
Okay.
Ya, kuamua kwanza uachane. Yaani kitu kikubwa ni kuamua. Ukishakuwa ule utayari, ndio maana naongelea kitu kikubwa kwanza ni utayari wako wewe kupokea. Ya, na kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kwanza ni mtu kusamehe. Ya, kusamehe kama kuna mtu alikukosea, tatizo lako ni kuhusu kukosewa, jaribu kusamehe. Yaani usahau yale yote ambayo umeshapitia. Na kama ni swala la kutubu, unajua wanasema kwamba ukitaka kutubu ni kwamba uachane na kile kitu ambacho umeshawahi kukifanya mazima. Kwa uwe tayari kwanza kuacha kile kitu umeshafanya.
Okay.
Ya. Kwa mfano labda uliua, labda ulizini, dhambi inakutafuna ndani kwa ndani. Kwa hiyo ile tunaweza tukasema hii inaweza kukupelekea majeraha ya nafsi. Kwa hiyo uwe tayari kuachana na ile dhambi. Ndio maana tunashauri sana kama baba mchungaji, mama mchungaji ni watu sahihi sana ambao wanaweza kukusaidia kupona jeraha la mwili, jeraha la moyo.
Sasa okay, mi siendai kanisani. Siendai kanisani. Je, kwani mpaka mchungaji tu au mtu wa kanisa tu au mama mchungaji tu au mzee wa kanisa tu ndio mtu pekee ambaye labda anaweza kaaminika na nikamwambia vitu vyangu, au kuna namna nyingine inaweza nikafanya kwa mtu mwingine tofauti na mtu wa kanisa?
Sehemu ziko nyingi sana. Nimetolea tu mfano kwa mchungaji, lakini sehemu ziko nyingi sana. Tukiangalia sasa hivi vijana wetu wengi wameelimika. Kuna wale maspecialisti wana saikolojia, wanasaidia sana kutibu majeraha ya moyo.
Okay.
Ya, wanasaidia sana. Na pia hata kuna wazee ambao unaweza kuwasaidia, wazee katika familia ambao wanaweza kukusaidia kutatua tatizo lako. Sio mpaka mchungaji tu.
Okay.
Ndio. Na pia kuna kitu ambacho ni kizuri sana ambacho kikisoma kinaweza kikakusaidia katika kutatua tatizo lako. Kitabu hichi hapa. Yani kitabu ambacho ni kizuri unaweza ukasoma, yani humu unaweza kwa sababu kuna hadithi ambazo kuna watu wamepitia maswaibu mazito kuliko ambayo ulionayo wewe.
Okay.
Kwa hiyo mtu akisoma hichi kitabu ukapata nakala yako hichi kitabu kitakusaidia sana na utaondokana na tatizo lililonalo.
Sawa sawa.
Bila hichi unaweza ukakisoma bila hata kwenda kwa mchungaji, bila kwenda kwa mwanasaikolojia, ukaweka umakini wako katika hichi kitabu, kitakusaidia sana na utapona tatizo lako lililonalo.
Okay.
Ya, unaweza ukakisoma hichi kitabu.
Sawa sawa. Okay. Ndugu mtazamaji, kitabu hichi kimeandikwa Uponyaji wa Majeraha ya Nafsi. Kama unavyokiona basi, wakati tunamaliza tutakizungumzia zaidi ili tujue tunakitumiaje namna hii. Okay, sasa kuna mtu amekusikiliza vizuri, amekusikiliza kwa makini.
Ndio.
Sasa anasema mimi natamani nimsaidie mtu huyu ambaye anapitia hiyo changamoto, au anasema mimi tayari hiyo changamoto nishawahi kuipitia, nataka nijue namna gani ya kuwasaidia wengine ili wasiweze kuipitia hiyo changamoto au waweze kupona kwenye hiyo changamoto. Utamsaidiaje mtu huyo ambaye anataka kuwasaidia watu wengine wanapitia changamoto hiyo?
Kwanza naweza nikasema njia ziko kuu tatu ambazo naweza ni rahisi sana na ambazo ni nzuri za kumsaidia huyo mtu ambaye unataka kumsaidia apone.
Okay. Okay.
Ya, ndio maana nasema kwamba wapo watu waelewe, kuna ile mtu peke yako ukitaka kuacha, lakini kuna ile mtu ambaye anaweza akaja akisema anataka kukusaidia. Njia ziko tatu. Njia ya kwanza ni njia ya mazungumzo.
Njia ya mazungumzo.
Ya, yani mimi unajua ukiwa labda una hasira katika kuongea ndo kile kitu huwa kinaenda kinaisha mdogo mdogo.
Kinatoka.
Kwa hiyo kama una kitu chako moyoni, mimi nikawa nakuuliza vizuri kwa ukarimu, nikakuelewa na wewe ukanielewa vizuri, tukawa natumia lugha fasaha ambayo tunaelewana, ni rahisi sana mimi kukusaidia.
Okay.
Ya, yani ni rahisi sana mimi kukusaidia kwa sababu utanisikiliza na mimi nitakusikiliza.
Okay.
Na kikubwa kama unamsaidia mtu, inabidi wanasema uvae viatu vyake.
Uvae viatu vyake.
Viatu vyake. Yani kama ni swala la huzuni, usio unacheka kipindi unamsaidia.
Ah, okay.
Ya kuwa inabidi nao uchukue ile hisia anayoipitia ili iwe rahisi kusoma. Yani wanasema muonekano, yani ile muonekano wako ufananie na kile kitu ambacho anakuzungumzia.
Ah, okay.
Kikiwa ni kitu cha furaha, zungumza naye kwa furaha, lakini kama ni kitu cha huzuni, beba ile huzuni yake nayo kuwa na Lakini sio huzuni ya kupitiliza, kwa sababu unaweza ukakuta naye kuelezea analia na wewe ukaanza kulia.
Mm.
Hapana, hapo utakuwa umsaidii.
Okay. Mm.
Lakini usionyeshe kucheka mwenzako analia.
Okay.
Ataona kama unamdhihaki na unaweza tena ukazidi kumuongezea tatizo.
Mm. Ukamuongezea maumivu mengine.
Ya, ukamuongezea maumivu mengine, lakini unabidi uvae viatu vyake vya ule mtu.
Okay. Mm.
Una yeye tatizo kweli fulani na fulani ashakulipitia.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kitu kingine ambacho unaweza kumshauri mtu ni kwamba ni njia ya pumzi.
Mm. Mm. Njia ya pumzi.
Ya pumzi, kupumua.
Okay.
Hii njia ni inasaidia watu wengi sana, na hii njia inaweza haihitaji hata kwenda kwa specialist.
Mm.
Ni kwamba unaweza ukatulia tu mwenyewe.
Mm.
Yaani kwanza ni kuchagua sehemu ambayo iliyotulia, mahali pa utulivu.
Okay. Mm.
Labda unaweza ukasema mimi naenda mapumziko, natoka unaenda zako labda sehemu ya ziwani ambayo unajua utakuwa peke yako.
Mhm. Mm.
Ya, kumbuka vile vitu vyote ambavyo labda umesha kuvipitia vinavyokusibu.
Mm.
Sawa, baada ya ukiwa unakumbuka, endelea kutoa pumzi kidogo kidogo.
Kidogo.
Yaani kidogo kidogo unavuta unatoa, unavuta unatoa. Ni kama ni kulia lia siku hiyo.
Yaani
Ya, inasaidia sana ile we kama ushawahi kuwa na tatizo, sawa, ushawahi kuwa na tatizo la hasira, jaribu, yani ukiwa bado una ile jazba, jaribu kuwa unatoa pumzi nje.
okay. Mm. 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 Mm.
Yeah, jaribu tu kutoa pumzi nje na kuahidi hutopigana tatizo.
Ngoja mimi hapa nina hasira, kuna muda hata hapa naongea lakini kuna hasira, kuna vitu ambavyo vipo sawa.
Ya, jaribu tu kutoa pumzi.
Na nafanyaje? Yaani natoa pumzi tu nje.
Yaani unavuta alafu ya sometimes sio kwenye pua, unaweza kuwa hata unaachia mdomo.
Mhm. Okay. Na naitoa. Ndugu. Mm.
Ya, unaachia mdomo.
Ah, okay.
Yaani kama una ya inakuwa inasaidia zaidi.
Mm. Okay. Basi ngoja mimi nijaribu kumtazamaji wangu akiniangalia ili kwamba na yeye anaweza akaijaribu zoezi hili labda linaweza likasaidia. Okay? Okay, najaribu sasa. Okay, alright. Okay.
Ya.
I say. Nahisi utulivu kabisa.
Ya, unahisi utulivu wa moyo.
Oh, kumbe hii inafanya kazi zaidi.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, unaweza kaichukua hiyo.
Na ya inaweza ikamsaidia pia.
Mm. Mm, okay.
Ya. Na njia nyingine ni njia ya kibiblia.
Mm. Yaani njia ya kibiblia unamaanisha ni njia ya kibiblia.
Biblia. Unajua ndio maana tunasema kwamba matatizo ulionayo watu wengi wameshayapitia.
Mm. Mm. Okay.
Ya, masaibu ulionayo watu wengi wameshayapitia.
Mm.
Tunasema kwa sisi waumini wa dini ya Kikristo tunasema hata Yesu mwenyewe kuna muda ilifikia alikuwa ameshakuwa na jeraha la moyo.
Mm. Mm. Okay.
Ya, tukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 26 mstari wake wa 37 mpaka 38, tunaona jinsi Yesu alivyokusanya wale watu wake wawili kwenda kusali nao.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ya, akisoma pale itamsaidia sana kujua kwamba sio wewe tu, hata watu, hata Yesu Kristo mwenyewe alipitia kipindi.
Mm. Mm. Alipitia. Okay.
Kwa hiyo ni tunasema kwamba ni masuala la mpito, na ukiamua kuachana nalo inakusaidia sana.
Mm. Okay. Mm.
Na tunaweza tukasema hata kwenye Mathayo 24 mstari ule 75, hata Petro mwenyewe baada ya kumkana Yesu mara tatu, na yeye alilia.
Mm. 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 Okay.
Ya, alilia. Ndio maana tunasema kwamba katika ile hali ya kulia inakusaidia wewe kuondoa yale machungu ulionayo moyoni.
Mm. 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 Okay.
Ya. Na kitabu kingine ambacho kinaweza kikamsaidia mtu akasome Samueli wa kwanza mstari wa kwanza na ule sura ya kwanza na mstari wa 10.
Mm. Mm. Sura ya 10.
Ya, inaweza ikamsaidia sana.
Okay.
Ndio.
Aisee, basi asante sana, hapo nimeelewa zaidi kwamba kuna njia ya kudiskasi, ya kufanya mazungumzo, kuna njia pia ya kutumia pumzi, na lakini pia kuna njia ya kutumia kibiblia zaidi, kwamba lazima ujifunze ambao pia waliopitia hali unayoipitia ndani ya Biblia, walifanyaje ili kutokana na kutoa uchungu walionao ndani yao.
Ndio. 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 Ya.
Mm.
Na cha kuongezea ili niweze kumuonyesha mtazamaji jinsi matatizo alionayo kwamba kuna watu wengine wamepitia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa John Mba.
John Mba.
Ya.
Mm.
John Mba alikuwa na mwanamke wake.
Okay.
Mwanamke wake ambaye alikuwa anaitwa Esther.
Mhm.
Walikuwa wanaishi kijijini miaka kidogo ya zamani.
Okay. Mm.
John Mba na mke wake walikuwa wanaishi maisha fulani ambayo ni mazuri sana pale kijijini kwao.
Mhm.
Lakini siku moja wanasema kwamba vurugu huwa zinapokuja huwezi jua.
Okay.
Siku moja waasi wakawa wameingia katika kijiji chao kuja kukivamia.
Mm.
Na kipindi wamevamia wakaanza kuua watu. Sasa kipindi John Mba na mke wake na watoto wake walitaka kutoroka, John Mba akawa amekamatwa.
Mm. Okay.
Alivyokamatwa akawa amekatwa mkono. Sasa kipindi anakatwa mkono, mke wake anaona hilo swala, analiona.
Mm. Analiona. Okay.
Akabidi sasa mke wake aache kukimbia akamsaidia John Mba.
Mm.
Baada ya kumsaidia John Mba, wakampeleka hospitali wakawa wamepata matibabu.
Mhm.
Vita ikawa imeisha, waasi wakawa wameamua kuondoka.
Mhm. Okay.
Sasa kilichofuata ni nini? Ni kwamba John Mba akaanza kujifunza kulima kwa mkono mmoja.
Akaanza kujifunza kulima mkono mmoja.
Kulima kwa mkono mmoja.
Mkono mmoja.
Mkono mmoja. Lakini kilichotokea sasa baada ya John Mba kuanza kulima kwa mkono mmoja ni kwamba John Mba akaanza kuingiza trauma ndani ya moyo wake.
Okay.
Baada akaanza kuhisi kama wale watu wanaomzunguka wanamsema.
Okay.
Ya marafiki zake, kwa sababu akiwa anaamini kwamba watoto wa kiume huwa hawaongei matatizo bali wanabaki nayo moyoni.
Moyoni.
Kwa kile kitu kilikuwa kinamtafuna. Sasa kilivyozidi kumtafuna, yale matatizo akaanza kuingia ndani kwenye familia.
Okay.
Akawa anapiga mke na watoto.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Ya, mke wake na yeye kuna muda mwingine akawa hadi ile hali ikawa inampelekea hadi akikaa ndani anashtuka shtuka kutokana na ile hofu alionayo moyoni.
Mm. Ah, okay.
Kwamba anaweza akapigwa muda wote.
Yaani anahisi kama mume wake anaweza kumpiga.
Mume wake anaweza akampiga.
Okay. Mm.
Sasa ile hali ikampelekea hadi mwanaye ambaye alikuwa ni mwalimu mzuri tu wa shule ya primary mjini, aliposikia kwamba babake alikatwa mkono, kwa kile kitu kikamharibu kiakili, ya mtoto wake naye akawa ameharibika.
Mm. Okay. Mm. Na mtoto naye akaharibika. Okay. Mm.
Umeona, baada ya kuharibika akaanza kunywa pombe, apendi tena kazi yake.
Mm.
Lakini ndio maana tunasema Mungu ni mwema, ndio maana Mungu aliweka wachungaji kwa ajili ya kushauri.
Mm.
John Mba na mke wake walikuwa ni watumishi safi safi sana, na ndio maana tunakushauri usome hichi kitabu, kitakusaidia sana, cha uponyaji majeraha ya nafsi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Kitabu hichi cha uponyaji wa majeraha ya nafsi. Okay. Mm.
Yeah. Naeleza kiufupi, lakini kule utapata utakisoma vizuri na unaweza kuelewa vizuri yes.
Mm. Okay.
Baada ya pale John Mba na mke wake wakawa wanaenda kanisani, baba mchungaji akawa amewashauri vizuri na maisha akarudi kama kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nini cha kumuuliza mtazamaji wetu ni kwamba je, unachokipitia kwamba wengine hawajakipitia?
Mm. Mm.
Je, jaribu lililonalo unahisi ni gumu sana kwamba huwezi kulipita?
Mm.
Shida ni kuamua kuacha.
Okay.
Ukiamua kuacha yaliyotokea nyuma, maisha yanabadilika.
Mm. Mm. Okay.
Na unaweza ukajikuta unaanza na mwanzo mzuri zaidi ya uliokuwa nao.
Mm.
Yeah.
Kisa kizuri sana, nafikiri kinafundisha zaidi.
Yeah, kinafundisha vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo alienda kwa mchungaji sasa.
Yeah, alienda kwa mchungaji akampa mafundisho, yeah,
So, na baadaye hali yake ikarudi kuwa sawa.
ikarudi kuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna umuhimu sasa wa kufuata ushauri wa watumishi wa Mungu.
Yeah, ndio.
Ndugu msikilizaji, nafikiri huo pia ni ushauri mzuri sana ambao umesemekana hapo. Sasa neno la mwisho. Neno la mwisho ambalo unaweza kuambia wasikilizaji kwa kipindi hichi chetu kizuri, kwa yule ambaye anapitia sasa hivi changamoto hiyo ambayo ipo sasa hivi. Neno la mwisho kwako.
Yeah, neno la mwisho kwa mtazamaji anayeniangalia, kwanza kila kitu kinawezekana.
Mm. Okay.
Ya, kila kitu kinawezekana. Na wanasema Waswahili kwamba hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho.
Mm.
Ukiamua kuacha leo na maisha yako yatabadilika.
Mm. Okay.
Na ndio maana nasema kuna kisa kimoja cha jambazi mmoja alikuwa alianzisha vita, akaua watu wengi sana.
Mm. Watu wengi sana. Mm.
Baada ya kuua watu wengi, kile kitu kikawa kinamsumbua ndani ya moyo.
Okay.
Alipoamua kuokoka, yupo mpaka leo.
Mm. Okay.
Ya, ni story ambayo unaweza kuifuatilia na ukaipata.
Mm.
Kwa ni mtu kwamba uamue binafsi kuacha. Ndio maana nakwambia kwamba matatizo ulionayo wewe kuna watu wengi wameshapitia na wameamua kuacha na maisha yao yamebadilika na wako mbali sana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo neno langu la mwisho kwamba ni kumshauri mtu kwamba aache kuweka vitu moyoni.
Mm. Mm.
Ongea na watu upate maarifa, ongea na watu wakusikilize, ongea na watu wakusaidie.
Mm. Mm. Mm.
Ya, ndio neno langu la mwisho naambia.
Basi ndugu msikilizaji, hayo ndiyo maneno ya mwisho ya kiongozi wetu mtaalam anaitwa Wilson Hamadi. Anafikiri ameelezea vitu vya msingi sana. Nafikiri mimi nimejifunza vitu vingi sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi nimejifunza vitu kutoka kwako.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Okay, basi usisite kuja tena katika vipindi vyetu vya Yode TV. Usisite sana. Tunakuhitaji sana kwa sababu maarifa hayo yamekuwa ni adimu kwa watu wengi, hatuyapati.
Na mimi nakukaribisha ndani ya kanisa la Free Methodist Church. Karibu sana kwa ajili ya huduma nzuri.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. Basi ndugu msikilizaji, huo ndio mwisho wa kipindi chetu hichi cha Pata Maarifa, ili uweze kutoka kwenye changamoto hiyo inayokusumbua, na topic yetu ilikuwa ni trauma, yani jeraha la nafsi. Na kabla sijamaliza, tungependa kutaarifu au kukupa taarifa ya kitabu hichi hapa kinaitwa Uponyaji wa Majeraha ya Nafsi, ambacho ukikifuatilia ukapata nakala yake, basi itakusaidia sana kuweza kuondokana na hiyo changamoto ya trauma na ukaishi maisha ambayo yana matokeo na kuanza kufukuzia ndoto zako ambazo muda mrefu ulikuwa umeziacha.
Basi hongera sana kuendelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na mimi naitwa John Mabanzo kutoka hapa Yode TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine. See you then.